Oh, Master, Oria Mahande. Mwambie Bwana hizo siku kidogo zimebakia za mwezi wa Novemba, sitawaliwe na yeye. Oh, mahanda ya maenda. Nerere masia maenda. Nerere bosia rabaya boboza. Oh, my Savior, ribabosia maenda. Mwambie Bwana siku hizo chache zimebakia, sitawaliwe na yeye. Sitawaliwe na yeye. Mwambie sitawaliwe na yeye. Anything can happen. Anything can happen, my God. In these 7 days, my God, of the remaining of this month, my Master, anything can happen, my Maker. You're the God Almighty. Rebosia maande, kanda ya maenda ya baba. Kala bosia, tere bosia maenda ya maenda, ha ha. Kala bosia ya boboza. Mighty God, bobosia maenda. Lele bosia maenda, bosia maenda. Thank you, Jehovah God Almighty. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Asante Bwana wangu Yesu, asante Baba. Asante Mfalme wa amani. Asante for the remaining days, Lord God Almighty, of this year, my Master. Wacha sitawaliwe na wewe Baba yetu. Wacha sitawaliwe na wewe Bwana. Wacha sitawaliwe na wewe Simba wa Yuda. Oh, shiri bana bosia ndara bosia maenda. Thank you, my Savior. Thank you, Lord. Asante Bwana, siku ya leo Bwana. Tawala Bwana, tawala Yesu, tawala. Tawala mienendo yetu Baba. Tawala steps zetu Bwana. Tawala kazi zetu leo Bwana. Tawala biashara zetu Baba yangu. Tawala. Tawala Bwana, tenda kitu kipya Bwana, tenda kitu kipya. Tenda kitu kipya Bwana kwa maisha yetu Masia. Tenda kitu kipya Bwana, tenda kitu kipya. Oh my God, kalabosia. Siku yote Baba tukae tukimngojea Bwana. Tukae tukingojea Baba, tukae tukimngojea. Oh, shida handa ya bosia maenda. Oh my God, oh my Savior. Oh Jesus, we bless you. We bless you, King of Glory. We worship you, Son of the Living God. Asante Baba yetu, asante Bwana. Asante kwa neema ya kutuleta katika nyumba yako Mungu wangu. Tunasema ni asante kwa kutupatia nafasi kuja kusimama katika gabu Mfalme. Baba, tunasema ni asante kwa mambo makubwa ambayo umetenda asubuhi ya leo Bwana. Kila dua na kila ombezi Bwana ambayo imeletwa mbele yako asubuhi ya leo, Baba umesikia na umetenda, na utukufu na sifa zote ni zako Baba. Ninapoenda kutoa neno lako, I pray, Lord, that you anoint me, my Savior, and disappear that you are everlasting God. Have your way, Son of the living God. Have your way, my Savior, have your way. Have your way. Bless you and we worship you. And in Jesus' name, we pray and we believe. Amen. Pigia Yesu shangwe na nderemo na vifijo. Haleluya. Shangwe na nderemo na vifijo kwa Bwana Yesu. Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe sana. The presence of God is so much in this place. And we bless the Lord because of his presence. Tusemeni Mungu ile our confession, and God is able. God is able to make all grace abound towards me, that I always have in all sufficiency, in all things may have an abundance for every good work. Amen. And we say amen to that confession. Amen, amen, amen. Choir members, thank you so, so much. Appreciate this great man of God. Apigie makofi vizuri. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake na kunipatia kibali asubuhi ya leo kusimama katika hii madhabahu ambayo imeinuliwa sana. I say thank you to God. And I want us to appreciate our spiritual dad, Baba Lai na Mama Lai. Siku zote tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema. Can you appreciate my father and my mother? Amen, amen, amen. Also, I say thank you so, so much, Pastor Elijah, for allowing me to minister on this altar. I don't take it for granted. Amen.
It's an honor and a privilege. I say thank you. God bless you. Appreciate our man of God. And Pastor Jesse, our great musician. Bwana asifiwe. Na Pastor Manase akiwa ako honeymoon. Bwana asifiwe. Expecting him to come very soon akiwa on fire for Jesus. Hallelujah. Because Mungu amempeleka in another level. Bwana asifiwe. Na wewe ambao umepatikana asubuhi ya leo, wewe ni wa muhimu sana and you are a champion. You are a champion. So appreciate yourself. Amen. Amen. And then you can, unaweza kuketi. Tunapoenda kushiriki neno la Bwana very briefly. Shetala kabasia bakaira bubusa. Hebrews 11. Hebrews 11 starting from verse 6. Kuna mtu wa kutuwekea leo, Bwana asifiwe. Tuanzie mstari wa 6. Tunaendelea na title yetu ya Great is the Faithfulness of Jehovah. I read from verse 6. But without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Wacha nishuke. But without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. By faith, Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with the godly fear, prepared an ark for the saving of his household, by which he condemned the world and became heir of the righteousness which is according to faith. By faith, Abraham obeyed when he was called to go out to the place which he would receive as an inheritance. And he went out, not knowing where he was going. By faith, he dwelt in the land of promise, as in a foreign country, dwelling in tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Verse 10. This is my key verse. For he waited for the city which has foundations, whose builder and maker is God. By faith, Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised. I repeat that verse again. By faith, Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age, because she judged him faithful who had promised. Sarah judged God faithful who had promised.
These are generals of faith according to the word of God. And we have studied, tukasema from verse 6. Those who come to him, but without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who seek him diligently. Those who come to God must believe that he is, and he is a rewarder of those who seek him diligently. As we come to the house of the Lord, kama vile tumekuja hapa asubuhi ya leo, the Lord wants us to have faith in him that he is a rewarder of those who diligently seek him. He is a rewarder of those who seek him diligently. So this morning I came to prophesy. Bwana asifiwe. I came to prophesy unto you. I came to prophesy unto you that you have been coming in the house of the Lord for the whole of this year. Bwana asifiwe. You have been coming to the house of the Lord. Many times you have come here for the overnight. Many times you have gone to Bamburi in the joint services. Many times umewachilia usingizi wako ukachukua nafasi yako kukuja katika nyumba ya Bwana. Asubuhi ya leo I have come to prophesy unto your life that God is faithful and he is also faithful to those who seek him diligently. Because the one who promised, his name is faithful and he does not lie. Whatever he promised, he will cause it come to pass in your own life, in my own life, because great is his faithfulness. We have read there, generous of faith. He promised Abraham that will make him a father of many nations. And to his word, he fulfilled it in the life of Abraham. And us who are seated here this morning, we are children of Abraham. We are heirs of the promise which God gave Abraham. Where? We are heirs of the promise which God gave Abraham. I am a heir, you are a heir. And this morning, God wants you to believe him with everything in you. Eh? God wants you to believe him with everything in you. In everything in you. God wants you to believe him this morning. It does not matter ni nini imekuwa kizungumkuti katika maisha yako in the year 2025. The one who promised is faithful. His name is faithful and he is going to fulfill it in your own life because he does not lie. So as you continue waiting upon the Lord before the close of the year, I want you to be assured of this thing. Bwana asifiwe. I want you to be assured of this thing, that you are a city. Hallelujah. You are a city. You are a city. And whose builder is God himself. Well, you are a city, and the builder of that city is God himself. You are a city. A city on a hill which cannot be hidden. Bwana asifiwe. You are a city on a hill that cannot be hidden. And I came here to prophesy this morning that you are not going to be hidden in the city of Mombasa. Bwana asifiwe. You cannot be hidden, you cannot be stopped because you are a city. Amen. And in a city there are strong things. Bwana asifiwe. In a city there are strong things in a city. Bwana asifiwe. In a city, no, you are not a village. You are a city whose builder is God. Well, you are a city on a hill. Huh? You are a city on a hill, and the whose builder is God. So something is happening in your life this morning.
But something is happening in your life. Something is happening. Something is happening in your life before the close of the year. Because the builder is working on you. Wewe, the builder is working on you. Don't lose heart. Don't lose heart. Don't lose heart. Don't lose heart. The builder is at work. The builder is work. The builder is at work and the builder is God himself. Wewe, we are the clay and he is the potter. Bwana asifiwe. We are the clay. Sisi ni udongo na yeye ni mfinyanzi. Bwana asifiwe. Na anakuunda vile anataka before the end of the year. Hallelujah. And the good things are going to pop out of you. Great things are going to happen in your life before the close of the year. Because God is the builder and he is doing something supernatural. He is doing something divine. He is doing something. Wewe, he is doing something. I only want you to believe me this morning that something is happening in your life and something is going to come to pass before the close of the year. Something supernatural, something divine, something which will shock you. Hallelujah. Even when he promised Abraham, huko njiani pia alifika mahali kwingine akakuwa kama anataka kuwa na shaka. Bwana asifiwe. Hata Sara mwenyewe alicheka. Hallelujah. Hata Sara mwenyewe alicheka, na pengine wewe umekuwa ukicheka. Bwana asifiwe. Umekuwa pengine saa zingine unashangaa, how is this thing going to happen? It is going to happen because the one who said it is faithful.
Amen.
Yeah. Whoever said it is faithful, basi yule alisema ni mwaminifu na itatendeka. Nimekuja kukwambia itatendeka. Wewe nimekuja kukwambia itatendeka kwa sababu yule alisema ni mwaminifu. Wewe yule alisema ni mwaminifu, si binadamu akaweza danganya, ni mwaminifu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuambia amini tu, amini tu, amini tu, amini tu, yote yawezekana, amini tu. Haya, amini tu, amini tu, yote yawezekana, amini tu. Si ni wimbo wa kitambo sana. Yote yatendeka, amini tu. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kuambia tu amini tu. Kazi yako ni kuamini tu. Wewe amini tu. Vile itatendeka hiyo si kazi yako. Vile itatendeka hiyo si kazi yako. Hiyo ni kazi ya mwenyewe. Ehe. Hiyo ni kazi ya mwenyewe na lazima itendeke. Ehe, it must come to pass. Because he swears by his word basi. Yeah, he swears by his word. He swears by his word. And he is a promise keeper. And the remaining days of the month, something must happen. Something must happen. Because we are waiting on him. We are waiting on him. And whoever promised is faithful. Even Sarah, our mother, she judged him faithful. Now, wewe this morning, judge him faithful concerning your issues.
Amen.
Haya, judge him faithful. Si wewe uko na yako na mimi niko na yangu. Si ndio? Si mimi nina yangu na wewe na yako. Basi this morning, wacheni tumjudge faithful. Sisi zote. Let us judge him faithful. Unasikia? Let us judge him faithful. Kama alisuba ya wasia. Let us judge him faithful. Because we are a city. And I want you, as you continue walking in the city of Mombasa for the remaining days of the month, see yourself a great city. See yourself a great person. Wewe, manake vile vitu zimefichika ndani yako zinaenda kuchipuka. Ayaye, ayaye, hata city ikianza, Bwana asifiwe, zinaanzanga mdogo mdogo. Aha, hata sisi tukikuja huku Mishomoroni, si ilikuwa iko mdogo mdogo. Si ilikuwa iko na nyumba za Kiswahili all over. Saa hizi tuko na magorofa. Hivyo hivyo ndio inatendeka ndani yako basi. Ndio hiyo, hivyo hivyo. Ai, ndio inatendeka, my dear brothers and sisters. That's exactly what's happening in our lives. Something is popping out like popcorns. And they are going to pop out. Pa, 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 hallelujah. Ushangae na huyu si ile dada, na huyu si ile ndugu alikuwa anaabudu pale Nyali West. Hallelujah. Na hii si ile kanisa pale Nyali West. Kwani kumeenda aje? Magari zimepakiwa pale nje zimejaa. Hallelujah.
Kwani kumeendaje? Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Kwani kumeendaje? Ai, nyumba hii imepata ibada tano. Kwani kumeendaje? Kwani that God who was there at Pakistan who gave us six services, kwani ameenda leave?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanda la bandeke mahandi ya bahenda.
Hallelujah. Oh my.
Jesus.
Oh.
And before the coming of the Lord Jesus Christ, si alisema siku za mwisho atamimina roho wake. By the way, we are tuko karibu kupata shock. Bwana asifiwe.
Mm.
Because of the doings of God.
Amen.
Before the coming of the Lord Jesus Christ, my dear sister, my dear brother, God is really going to use you. Wewe, vile vitu viko ndani yako zitachipuka kama popcorn.
Amen.
Because you are a city, and that city must be seen.
Amen.
Hi. That city, those great things in you, they have to manifest.
Amen.
God is going to cause them to manifest everything which is in you. Kila kibaraka yote Mungu amekupatia, Mungu atasababisha ikuwe for his own glory.
Amen.
Ndiye apate utukufu. Wewe ndiye apate utukufu, ndio Mungu apate utukufu. So keep believing, don't be a doubting Thomas. Just lean on him. Don't lean on your own understanding. Amen. Let us not lean on our own understanding.
Amen.
Refuse to lean on your own understanding. Just trust him. Trust and obey. Bwana asifiwe.
Amen.
Trust and obey. Trust and obey. To be happy with Jesus, but to trust and obey. Si ndivyo? Without faith, si tumeambiwa hivyo. Without faith it is impossible to please God. So trust and obey.
Amen.
Trust and obey.
Amen.
So that Jesus can be happy with you. See, even Abraham was alihesabiwa haki kwa sababu ya kumwamini Bwana. Alihesabiwa haki. Yaani there is some righteousness, kuna righteousness ambayo mtu hupewa kwa sababu ya kumwamini Bwana. And so we want us to be counted righteous because of trusting God. Hai, si tunataka tuhesabiwe na Mungu kuwa righteous because of trusting him. Yes. That's the reason why I came here this morning, because we trust him that as we seek him, si tumeambiwa hivyo, those who seek him must, we have to believe that he is and he is a rewarder of those who seek him diligently.
Amen.
You have to believe that he is and he is a rewarder of those who seek him diligently. So believe that this morning a reward is coming on your way.
Amen.
Aya, a reward is coming on your way. A great reward is coming because we are seekers of God.
Amen. Amen.
And is a rewarder of those who seek him diligently. So expect to receive your reward before the year ends. Wewe, si mwaka unaisha?
Mm.
And our rewards lazima zikuje kwa wingi.
Amen.
Mpaka zikuje kwa wingi. Mpaka zikuje kwa wingi. Si ulisoma wewe na wengine walikuwa wanapewa zawadi nyingi during closing day.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
According to your performance. Hallelujah.
Amen.
Utabeba zawadi zingine mpaka ugawie wengine. Si hivyo?
Hallelujah.
Na itakuwa hivyo kwako basi.
Amen. Amen.
Ai, it is going to be so. It is going to, you cannot be like the others.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I heard my father say this. At those people come to Morning Glory and they come for the keshas. You think you can be the same like the other brethren? Rasha, Mungu si mdhalimu. Bwana asifiwe. That's what my dad said. And it is true. You cannot be like the others. It is not practical. It cannot.
Amen.
Kwa hivyo keep coming. Keep praying.
Mm.
Keep coming. Keep coming. Keep coming. Yeah.
Amen.
Keep praying.
Hallelujah.
You cannot be like the others who don't come for money, those who don't come for kesha. Mungu, ai, haiwezekani.
Amen.
Ai, haiwezekani. Keep coming. Encourage yourself in the Lord. Keep coming. Because the one who promised is faithful.
Amen.
And he will cause it come to pass in your life. Ata meet the desires of your heart. My sister, my usi lose heart.
Amen.
Keep believing.
Mm.
Because the one who promised is faithful. Tuko na generals of faith. Tuko na Nuhu hapo. Akaambiwa ajenge safina, si ndio? Akaambiwa ajenge safina. Wengine wakadhihaki. Si ni hivyo? Si ilikuja kupita? Si kweli? Si Nuhu aliokolewa na nyumba yake? Si ni hivyo hivyo hata leo tunaambiwa.
Kujeni hivi, kujeni kwa morning, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wewe ti. Maana kile Mungu amenena lazima atimize. Wewe be among those ones who are going to walk in obedience. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, because the one who promised is so, so faithful. So this morning I've come to say this to ourselves, that we are going to finish the year in revelation. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutashikana na season ya Christmas.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutashikana na season ya Christmas. Hiyo spirit, it will not catch up with us. We are going to finish the year powerfully in the name of Jesus, because we have tuko na expectations of next year. And we want God to speak in our lives. Amen. We don't want to climb, we don't want to cross next year like blind people.
Amen.
Bwana asifiwe. We want to cross the year with the revelation, knowing what God is going to do next year.
Amen. Amen.
As our Father comes there to give us the prophecy, tayari ushapokea au ni confirmation.
Mm. Amen.
Yeah.
Mm.
So we will not see manake tuko na ahadi.
Mm.
Tuko na ahadi. So we have to keep. But si wale wanakimbianga, si wana, they keep on their lane.
Mm.
Si they keep on their lane. Ikifika ile ya mwisho aseme wacha ni slow down.
Mm.
Si ndiye anatia bidii kabisa.
Kabisa.
So hii ni wakati wa kutia bidii kabisa. As the close of the year.
Amen. Amen.
Hii ni saa ya kutia bidii kabisa.
Hallelujah.
There's a pastor I love so much. Pastor Kemi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anasema kwa nini watu wanakulanga hata Christmas ya anafunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hataki ku catch up na spirit ya dunia.
Amen.
Anasema why should you cook a lot of food, chakula mingi? Kwani mmekuwa mkuli the whole year? That was and nilishika kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnapika kuku, mnapika nini, mnapika. Kwani mlikuwa mkuli? Bwana asifiwe.
Mm.
Celebrating the birth of Jesus. Huh? Ai, si ndio unaona ndini iko ndani.
Mm.
Sasa sisi hiyo ndini Nyali West haitatushika 2025.
Amen.
In the name of Jesus we are going to finish the year.
Mm.
People of faith, people of revelation, people who are focused, who are waiting on something.
Mm. Mm.
Stand up, mwambie Mungu, mimi Mungu nitakuwa mama wa imani, nitakuwa msichana wa imani. Nitakungojea wewe baba yangu. Kala baba siti ribusia makaira bobosia. Kura bara baba siti ribusia. As we welcome the man of God to finish up the service.
We thank you, Lord. We give you glory. Thank you, mighty God. Amasika tasalaba. Lord, we give you glory. We appreciate, Jehovah, that we wait on you. You shall do whatever, Lord, has not happened for the main part of here. Lord God, let it happen today. Let it happen, Lord God Almighty, even this month. Let it happen for each one of us. I thank you and I bless you. Lord, we receive your word with gladness. I pray, King of glory, Salabaluka, Layaka, Saka, Padida, Daya, what the ears never heard, what the eyes have never seen, what minds have never conceived. Let it happen to each one of us. Let it happen to our lives, oh God. Let it happen according to your word upon everybody in this house, oh God. We give you glory. We give you honor. We give you praise. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Asante, pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Kile ambacho hakijawahi fikiriwa na mtu, hiyo neno ishike, ndicho Bwana amekuwekea. Amen. Tunaweza tukaketi. Asante mama, umebarikiwa na hiyo neno. Mimi natarajia yale mambo ambao si mtu, hakuna mtu hajayaona, utokee na muujiza ambao haijawahi tendekea wengine. It is possible. Uwe ndio wa kwanza. People will come to benchmark from you. Wakuulize ulifanyaje, waambie hii ni matendo ya Bwana. Amen. God is able. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana kwa sadaka yako imani. Kama uko na fungu la kumi, special seed, tatayarisha. M-Pesa ni 99 10 70. Account to A Nyali West.
Hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ukabariki kila mmoja na ukapanue mipaka yetu, tukatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi na Bwana chini ya mbingu zilizofunguka. Pasiwe ambaye atakuwa masikini, pasiwe ambaye atapungukiwa. Hata haya majira Bwana ya sherehe, kila mmoja akapate jambo la kufurahia. Ukafungue milango ambayo si ya kawaida Bwana, ukajidhihirishe kwa njia ambayo si ya kawaida. Yale masikio hajaisikia wala macho kuona wala akili kufikiria, acha ikatutendekee na tukafurahia wema wako. Shukuru kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tolee Bwana na Bwana akubariki. Kwamba tuko na Grace Hour hapa mchana, kama uko around karibu sana. Kama uko town, tuko na Grace Hour Kenya Cinema. Bishop Muriithi atakuwa huko, sijui anaanza lini. Piga makofi vizuri tusikie. Yuko huko. Bishop Muriithi pia atakuwa conference wa Word Explosion speaker. Amen. Na Bwana atatubariki. Tusimame kwa miguu yetu. Baba, kila mmoja amekuwa kwa nyumba yako, naomba ukambariki, ukapanue mipaka yetu. Hakuna ambaye atazuilika. Malaika wa ulinzi ambao nilijua akili tukitoka nje, si ametulia tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.